Yale mafunza yale. Yale mafunza yanakuwa kwenye kikopo kile. Akisema sasa wewe sharti lako unakuwa unaweka mafunza haya, unaweka ukeni huko yanaingia. Yani anavyoingia kweli yalikuwa hayaniumizi.
Tupo na dada yetu ambaye mpaka sasa hivi ana miezi miwili yupo ndani na anatokwa na vitu vya ajabu, na maanisha sehemu ambazo ni sehemu nyeti, anatokwa na vitu vya ajabu. Nafikiri hujai kuona, na hii inastajabisha kidogo, lakini tutakwenda sisi kujua historia yake, haya mambo yalianzia wapi mpaka sasa hivi yeye yupo kama hivi. Kikubwa zaidi, chini ya section comment utadondosha comment, yani inamaanisha maoni yako, lakini kuna alama ya subscribe unatakiwa ibonyeze kwenye video hii kwa ajili ya kupata update na story na mikasa mbalimbali ambayo ipo kwenye jamii yetu. Kwanza kabisa tutakwenda kujua dada yetu anaitwa nani na hili tatizo atakwenda kutusimulia moja kwa moja. Dada yetu unaitwa nani?
Naitwa Nice.
Nice.
Ndio.
Kwanza niseme pole sana kwa mkasa mpaka sasa hivi. Kwanza unaendeleaje?
Bado hali yangu sio nzuri, najitahidi tu hivyo hivyo.
Aise, pole sana Nice.
Asante.
Nice, umefanikiwa kuwa na mtoto mpaka sasa hivi?
Hapana, sijafanikiwa kuwa na mtoto mpaka sasa hivi.
Okay, sasa moja kwa moja mtazamaji anayekutazama angependa kujua historia yako kidogo, basi uweze kushare naye. Basi kama kutakuwa na chochote mtazamaji ataguswa na wewe, ataweza kukusaidia ili namna gani maisha yaweze kuendelea. Tuanze historia, ili tatizo unahisi lilianzia wapi?
Lilianzia pale wazazi wangu walipofariki. Nyumbani kwetu tulikuwa tuna maisha magumu.
Ndio, ndio.
Tulikuwa tumekaa, baadaye baba na mama akafariki na nilikuwa ni mtoto wa pekee nyumbani.
Ndio.
Baadaye nikaanza na mwenyewe biashara kidogo, nilikuwa nauza mandazi.
Ndio, ndio.
Labda na mimi nijipatie kipato. Lakini baadaye nikapata mchumba kwamba nioe tuendeleze maisha, labda awe ananisaidia, maana akaniambia mimi nitakusaidia kwa chochote kile, basi tupambane tusaidiane maisha. Lakini baadaye maisha yalikuwa yani bado maisha yalikuwa ni magumu. Mi kwenye biashara nilikuwa sipati hela, hela zilikuwa hamna, yani hela kidogo unakuta yani hata hela ya kodi mwanaume huyo mara hajapata, muda mwingine ananikimbia na yeye mwenyewe japo ndio alikuwa ameniona nikimbia.
Lakini mlikuwa mnaishi naye?
Nilikuwa naishi naye lakini baadaye akanikimbia.
Kwa maana hiyo huyo wewe ndio ulikuwa tegemezi, yani kwa huyo hata yeye kutoa toa hela alikuwa atoe.
Ndio alikuwa ananitegemea mimi, lakini japo alikuwa ameniahidi kama akinioa yeye tutasaidiana maisha, tutasaidiana kupambana.
Ndio.
Ndio hivyo baadaye mimi nikawa nimekaa, nikapata, nilikuwa naongea na mimi nilikuwa na maisha magumu, lakini nilikuwa jitahidi kuongea na watu wenye hela hela, mabosi mabosi, matajiri.
Ndio.
Baadaye kwenye kuzunguka zunguka kwenye harakati zangu, yani venyewe maisha yani magumu, watu baadaye wengine walikuwa wanionea huruma.
Ndio.
Kila mtu alikuwa anajaribu kunishauri vyake, kwa sababu yani nilikuwa nimekaa, yani maisha yalikuwa ni magumu kwa sababu sikuwa na msaada. Baada ya mama na baba kufa, yani sikuwa na msaada kabisa.
Pole sana.
Asante. Kwa ndo nikawa nimepata rafiki. Rafiki yangu rafiki
Rafiki wenye hela. Kwa ukawa kama yani hapo ulipata rafiki ili mradi uje unajishikiza unapata pata kidogo hata kula kula sometime.
ndio nilikuwa napata rafiki kidogo ananisaidia, ananipa hela, lakini baadaye ndio hivyo bwanangu kuona hivyo na rafiki anayenisupport, baadaye mwenyewe huyo akawa amerudi. Lakini baadaye yule rafiki yangu akaniambia inabidi na mwenyewe saizi uwe na hela, inabidi uwe na hela zako.
Yani huyo rafiki yako.
Nikamwambia sasa mimi hapa napateje hizo hela? Napateje hela zangu wakati mwenyewe ndo kama unavyoiona maisha yangu ni shida tupu, yani mwenyewe nakutegemea wewe, tena hizo hela mwenzako nazipateje? Kaniambia mimi hapa hizi hela zangu hizi mbona mimi napata? Nikamwambia watu hatufanani nyota. Mimi hapa tangu yani siku zote unavyoniona sijawahi kubadilika. Ndio hivi hivi kila siku ninavyoishi ndio hivi hivi. Rafiki yangu kaniambia mmoja nilikuwa naishi na maisha magumu kama hiyo. Lakini usijali, mimi nitakupeleka sehemu.
Yani sehemu ambayo utakwenda kupata mafanikio.
Sehemu ambayo nitakaenda kupata mafanikio. Nikatakaga nikataka nimwambie bwanangu, lakini kama akaniambia yani ukitaka uache na mimi urafiki, umwambie bwana wako hiyo siri kama mimi nataka nikupeleke sehemu kapate hela. Inabidi bwana wako usimwambie, tutaenda mimi na wewe, mimi nitakulipia kila kitu, nauli, kila kitu nitakulipia.
Huyo rafiki yako
Ndio akaniambia mimi kila kitu ndakulipia inabidi.
yeye alikuwa anafanya biashara gani?
Yeye mi biashara aliyokuwa anafanya nikopo sijui. Ila alikuwa na hela sana, kwa alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri, siku mbili hayupo. Siku yani anakaa huko, akienda huko anakaa siku mbili anarudi, lakini alikuwa ni ana hela, lakini hakuwahi kuniambia anafanya kazi gani. Akaniambia tu mimi ni mjasiriamali, nazunguka zunguka huko ndo napata hizi hela. Kweli alikuwa na hela, yani alikuwa na hela. Mpaka kipindi hicho na mimi nimeanza urafiki naye. Na mimi ndo hivyo nilikuwa na hela, lakini ndo hivyo nasikitika nini tu mimi hapa kilichonikuta.
Pole sana mtazamaji.
Asante yani.
Hii ni stori ya dada yetu mpaka tulivyomkuta hapa. Kwa kweli sisi wenyewe tukaona tujitolee hata kichache tuweze kutoa mfukoni kwa ajili ya kumweskoti, na tukaona labda aweze kushare stori yake pamoja na wewe mtazamaji unayetazama. Kwa hiyo comment hapo chini, lakini vile vile wakati tunaendelea kusikiliza stori yake inatia majonzi kidogo, unaweza ukasapoti kwa chochote kile ukaona, lakini sikiliza kwanza stori yake. Kwa hiyo
Kwa ndo hivyo akaniambia usimwambie mume wako, mimi nitakupeleka. Nikamwambia basi sawa, mimi sitamwambia. Nikataka nimwambie na mimi kweli nikaona nisije nikaharibu, nikiangalia maisha yangu ni magumu na sina msaada, msaada wangu ndo yeye mwenyewe aliyebakia, ndo rafiki yangu. Kwa basi tukapanga safari tukaenda Malawi ndani huko, yani ndani vijijini. Kanipeleka kule kweli, tukafika kule tukawa tumekuta tu watu wengi wengi kule. Watu wengine wanaenda wanashukuru kwamba kwa yule mtu tuliyemfuata kule, kama asante nimefanikiwa. Kweli watu wanaenda na nifika pale watu wanapaki magari, watu wana hela. Niliwakuta.
na yeye ndo ambako alipata utajiri huko.
Ndio, na yeye ndio huko alikuwa ameupata huo utajiri. Kwa nilipokuta na vile na watu vile kila mtu anashukuru, na mimi ndo nikazidi kushawishika kama na mimi ndo nikapata nani hizo mali. Kwa basi nikafika pale
Kwa ina maana mganga alikusaidia kweli.
ndio mganga alinisaidia.
Tuambie aliyokuambia mganga ni mambo gani?
Kwa kweli mganga alinipa masharti magumu sana. Mganga alinipa, kuna kikopo chenye alikuwa amenipa kikopo.
Ndio.
Kile kikopo kina kama kina ufuniko, kile kikopo kinafunza zile yale mafunza yale. Yale mafunza yanakuwa kwenye kikopo kile. Akasema sasa wewe sharti lako unakuwa unaweka mafunza haya unaweka ukeni huko yanaingia, yani yanavyoingia kweli yalikuwa hayaniumizi. Yani najisikia raha, yani raha yanavyoingia najisikia raha yenyewe sijawahi kuiona.
Jamani mtazamaji, maisha haya bora tubaki na maisha ya kawaida, maana ni mambo ya ajabu kabisa hayo.
Kwa ndo hivyo, yani najisikia raha, yananiingia, ananiambia unakaa unajifungia chumbani, yani asikukute mtu, asiingie mtu yoyote yule chumbani. Kwa nilikuwa
Na rafiki yako alikuambia yeye ana masharti gani?
rafiki yangu yeye kwa kweli hakuniambia na masharti gani. Hakuniambia chochote kile tu aliniambia na mimi nina hela ndo hizi na wewe nitakupeleka ukapate hela, ndo nikawa nimefika kule. Ndo kama nilivyokuambia. Kanipa kile kikopo chenye funza. Zinavyoingia huku ndo hivyo zinaingia, yani ndo hivyo najisikia raha, zinaingia mpaka ndani. Anasema ni unakaa ni yani ndani ya nusu saa unakaa, yani zile zinafanya kazi zenyewe zile yani zinatembea tembea huku, yani zinakaa zenyewe zikijisikia kutoka, unakaa nusu saa zenyewe wewe unaziona tu zinavyoanza kutoka, unaziona unakinga tena zinatoka, wewe ndo hela ndo yani unakuwa unapata hela.
Hela zinatoka huko.
Hapana. Yani zile hela yani yakishaingia vile wewe yani maana vile ukizingiza hivi baadaye unafumba macho. Yani kwamba uangalii yani pale kinachoendelea, yani ukizingiza tu unafumba macho unakaa yani zenyewe zinafanya mambo yake, zikikaa yani zinapotoka tena yani unaona tu kabisa kama hapa ndo zinatoka, maana kuna vitu tu unahisi kama vinatoka.
Kusikilizia utamu.
Ndo unafumbua macho unazitoa, ndo kuja kufumbua macho unakuta mahera, yani mahera ni mengi. Yani hela zinakuwa nyingi.
Kwa hiyo hapo wakati huo sasa rafiki yako ukamshirikisha hiyo siri au ilikuwa siri yako?
Mimi hapa aliniambia nisimwambie mtu.
Ndio.
Kwa hata yule rafiki yangu naye ni mtu. Kwa niliambiwa nisimwambie mtu. Na ndio maana nikaambiwa niwage najifungia chumbani. Maisha haya.
Pole sana.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikiliza dada yetu anavyosimulia kisa na jinsi ambavyo alienda sehemu hiyo. Sasa tumeona mpaka huzuni sana, ni stori ambayo inatisha na ni stori ambayo inataka iji fulani kusikiliza. Sasa ni kuombe kwamba kwa wewe ambaye utahitaji mwendelezo wa DCE moja kwa moja, basi uweze kumtafuta dada yetu kwenye simu akusimulie vizuri, lakini uweze hata kumchangia na chochote, maana maisha ambayo sasa hivi anaishi ni maisha magumu sana. Kwa hiyo utamwomba akusimulie, sisi tukatishe kwa mwendelezo tulipoishia, ila wewe uweze kumtafuta kwa ajili ya kupata mwendelezo wa hadithi hii. Hakika ni hadithi ambayo inasikitisha na inatisha, japokuwa sisi tumepata kabla ya. Kwa hiyo wewe na wewe mpigie simu utapata story full, lakini lazima umsapoti, maana maisha anayoishi sasa hivi ni maisha magumu na pesa zote zilipotea.